Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi ta'ala tupenda tuwe endelevu katika sehemu ambayo tulisimama. Alama hizi ukiziona basi fahamu maradhi yako wewe sehemu yake kubwa sana itakuwa ni ulimwengu ghaibi, ni ulimwengu ambao umejificha. Unatakiwa urudi kwa Mwenyezi Mungu sana. Viashiria hivi sio viashiria vya hospitali. Na sisemi kwamba usiende, basi kule kuenda ni kufanya ule uhakiki tu. Lakini ni vizuri zaidi kwanza uanze na tiba ya kisheria. Pamoja kwamba utafute mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye anajua tiba ya kisheria kitu gani afanye na lipi ambalo atakiwa aweze kuliacha. Alama hizi fahamu kwamba wewe atakiwa ufanyiwe tiba ya kisheria na sio hospitali. Bali wanawachuoni rahmatullahi alaihim walipokuja wakasema Qur'ani hata mtu akiumwa na homa, pamoja kwamba utatumia paracetamol, utatumia dawa nyingine yoyote unayojua wewe, lakini Qur'ani au dua adhkari zatakiwa zitangulie dawa yoyote ile ambayo unaijua duniani. Allah amesema kwenye Qur'ani, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa, tumeteremsha Qur'ani ambayo ni shifa. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Kusema shifa kwamba ni dalili kwamba ni ponyo, sio dawa. Sema ni shifa, kwa sababu dawa ina tabia, inaweza ikampa nafuu huyu ikamuua huyu, lakini Qur'an imesema ni shifa, ni ponyo. Kwa maana hiyo ni dalili ya wazi kwamba tiba ya mwanzo kabisa ni dua kabla ya kitu kingine. Na maneno amesema wanachuoni, moja wapo Sheikh Uthaymeen na wengineo, lakini hata pia dalili iko wazi kabisa, tadawi bil Qur'an al-Karim. Na biidhnillahi taala tutaonyesha njia nzuri ya kutumia Qur'ani kwamba iwe ni dawa. Lakini hizi alama hizi, magonjwa yako sio hospitali. Alama ya mwanzo al-ighma, kuzimia, au sara au suqut hal qira alayhi. Qur'ani inasomwa ukakuta unaanguka, nazimia, poteza fahamu. Wewe ukienda hospitali unakwenda kupoteza hela, au waende wakakutibu maradhi mengine, lakini haya yatabaki. Lakini vile vile kusikia dhiki sana wakati inasomwa adhana au wakati inasomwa Qur'ani. Hufikii kwenye kuzimia, lakini unapata tabu sana mpaka watamani adhana iishe. Hii pia magonjwa yako sio magonjwa ya hospitali. Tatu, kuona njozi mbovu mbovu sana, na mwingine anadharau tu, lakini hizi njozi namna hii zina viashiria. Allah amejalia subhanallah, katika mwili wa binadamu kuna vitu vya ajabu sana. Ukiwa haupo salama, basi Allah anakuletea njozi. Njozi za ovyo ovyo zinakuja, ili mradi kwamba uweze kutambua kwamba haupo sawa. Lakini vile vile alwahda waluzla wa tasarrufat alghariba, kupenda kukaa peke yako peke yako. Unapenda kukaa peke yako kiasi kwamba unaona shida kukaa na watu, tambua wewe una shida. Bali wa tasarrufat alghariba, wakati mwingine kufanya mambo ambayo inawezekana mpaka mtu anakushangaa, au kuzungumza. Hii pia ni moja katika baadhi ya kuonyesha maradhi yako sio hospitali. Maradhi yako unatakiwa utafute kiumbe ambaye inawezekana anajua tiba ya kisheria aweze kukusaidia hilo. Lakini vile vile katika mwanamke kuharibu mimba mara nyingi sana. Kuharibu mimba ni jambo la kawaida, lakini kila mimba inayoingia ikifika mwezi mmoja, miwili, mitatu, karibu.
Kuna kiumbe ambaye inawezekana ndiye anayekula mbegu zile, au ndiye anayekula yule kiumbe ambaye ataka kuumbwa, alafu unasema umeharibu. La, hana uzazi, hana hivi, kila mimba anaichika yatoka, kila anafanya hivi. Au wakati mwingine kutokushika ujauzito kabisa, na wakati kwamba akipimwa mume mzima, mke mzima, alafu kiafya wanakupimwa, mnaambiwa bwana huyu yuko hivi, yuko kadha, yuko hivi. Mimi nikizungumza hivyo najua vipimo, lakini najua fika madaktari. Nishakutana na baadhi ya madaktari wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume, na anaambia bwana mimi bwana niko kadha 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 kadha. Oh, nikamwambia bwana na nimetumia dawa mbalimbali nazijua. Nikamwambia hivyo hata ungetumia dawa gani? Wewe dawa yako ni nyepesi tu. Ukifanya kadha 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 na tamaa kubwa sana litaweza kuondoka. Tiba ya kisheria ina mambo, ina siri ya ajabu sana. Daktari na madawa anayojua akachukua muda mrefu sana kuweza kujitibu, alafu tatizo liko pale pale. Baadaye akaja akaambiwa vitu vidogo na likaweza kuondoka. Bali mwingine ni wa kike, namtambua vile vile, naye alikuwa na shida zake mbalimbali, lakini zikaja zikaondoka kwa sababu hajui tiba ya kisheria kwamba hii maradhi haya ni ya hospitali, maradhi haya ni ya hospitali ya kisheria, tibu nabawi yenyewe inaizungumza wataalamu, yani kwamba hii ni kliniki ya kisheria, kliniki hasa ya kisheria ambayo inawezekana ikamtoa mtu katika baadhi ya matatizo aliyoweza kuwa nayo. Kwa hiyo ukiyaona hizi alama kama hizi, basi tambua wewe maradhi yako si hospitali. Lakini mojawapo tulizungumza kwenye kipindi kilichopita, kuwa na kuumwa na kichwa ambacho inawezekana huwa hakitulii, chapungua tu. Bali naweza kusema sio kichwa, kukiwa kuna maradhi ambayo huwa ukitumia dawa huwa yanapungua tu afu pale pale, kama meno, kwa kuna jino kali linauma kupitiliza, yani una kinywa kizima. Na sisemi kwamba, lakini tiba ya kisheria ikitangulia, ikiwa ushafanywa kashfu, umeonekana hauna kitu, basi hapo unaweza kufanya kitu kingine. Lakini aslan mwili wa binadamu unanyenyekea zaidi maneno ya Mungu hata kuliko dawa zetu. Na sijasema kwamba tuweze kuziacha, lakini unanyenyekea zaidi maneno ya Allah na adhkari kuliko inavyonyenyekea kwenye vitu vingine. Kwa ukiona alama hizi, tambua kwamba basi wewe una shida nyingine ambayo haiambatani na mahospitali. Usipoteze gharama, rudi kwa wataalamu. Inawezekana nikisema wataalamu sikusudiwa washirikina, rudi kwa wale ambao wanaotibu kwa kuweza kutumia njia za kisheria. Na mimi nitazungumza baina ya hawa walivyo wanatumia njia za kisheria na hawa alama zao zikoje, tutakuja kuziona inshallah kwenye kipindi kitakachofuata. Dumta ala khair wa barakallahu fik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.